Tena jambo jipya. Karibu moyoni mwangu, karibu utende wema. Karibu moyoni mwangu, karibu utende wema. Moyoni mwangu, karibu utende wema. Basi moyo wako uandae sababu ya neno ambayo inakuja, na kwa hivyo karibu mnenaji wa siku ya leo, Bwana kuongoze.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Changu ni kumshukuru Mungu, amenilinda wiki mzima, amenipa uhai wa bure, tukijua ya kwamba ni wengi waliokuwa wanatarajia kuona siku ya leo, masaa kama haya, dakika kama hii, sekunde kama hii, lakini hawajafika. Niko na kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Kwa majina ni Assumpta Nicholas, nimeoleka. Mimi ni mama wa watoto watatu, Michelle, Shante na Peace. Mume ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa maana tangu nizaliwe na nikue nifike mahala nimefika, sijawahi simama mbele ya umati ya watu kuhubiri neno la Mungu. Nashukuru Mungu alitumia mama akani approach. Ni kitu ngumu kwa kujibu mtu yes, na ujui kama utakuja kusimama, na ujui chenye utakuja kuambia watu. Useme yes na ujue katikati ya wiki shetani yako hapo akuwinde, akupige vita zote ili uanguke. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama alini approach, kabla nimwambie ndio, nilikuwa nataka kumwambia hapana. Juu unajua ndani ya moyo wangu kuna chenye kilikuwa kinanisumbua, kuna chenye kilikuwa kinanipiga vita, lakini nikasikia Roho wa Mungu akiniambia ukijaribu kusema no, hujui mapito yenye nitakupitishia. Bwana Yesu asifiwe. Nilifika mahali nikaambia mama sawa. Mama akaniambia niingie kwa maombi, niombe sana, atanisaidia kwa maombi, na hakika nimeona Mungu akitenda. Tukiamkia jana, nilikuwa nasikia mwili wangu umedhoofika. Nikauliza Mungu, ndio nilisema ndio nitaenda kuhubiri on Sunday, nitawaambia nini? Hata sikuwa na message. Sikuwa na message hata. Mama akiniuliza message umepata? Sijapata. Hata saa zingine sikuwa na mjibu. Nasema tu we Mungu tu unajua tu. Unajua tu. Kabla ifike jioni nataka unizungumzie jambo. Mama alitoka kazi. Akaniuliza, umepata ama ni kesho asubuhi? Nikamwambia enda ukuje nitakujibu kabla saa 2. Kutoka kwangu kwa kazi niliitisha msichana wangu Biblia. Mahali nilifungua tu hivi, ndio Mungu aliniambia hapo ndio utaenda kuhubiri siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika niko na message ya leo. Kabla hatujaanza nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako adhuhuri ya leo Mungu wangu. Baba, niko mbele zako Jehova Mungu ishiye milele Baba. Natubu dhambi zangu mbele zako Mungu ishiye milele Baba, ukanisamehe Baba. Mungu ishiye milele Baba, ukanitumia kama chombo chako Mungu ishiye milele Baba.
Kulisha wana wako Mungu ishie milele hii neno Mungu ishie milele Baba, ukatende jinsi upenda Mungu ishie milele Baba. Tawala ndani ya moyo wangu, chochote kitakachoenda kutoka katika mdomo wangu toa Mungu ishie milele Baba, ukakibariki na ubariki wabariki Mungu ishie milele Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Somo letu la leo ilikuwa katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro mstari wa kwanza mpaka wa 4, na nitaongezea hiyo ya 5. Turuke tukasome kifungu mstari wa 20 hadi 22 na nitasoma. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijitetea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosea, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata nje hukumu. Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipotea gharika juu ya ulimwengu wa wasio mcha Mungu. Kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaangaa matopeni. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linatueleza kuhusu manabii wa uongo, ama kama sijakosea, the false prophets, si ndio? Kama vile tunavyojua Wakristo, unaposhikwa na shida kidogo, ukumbuki Mungu wako, unakimbilia ya ulimwengu. Unajua ya kwamba ukikimbilia ya ulimwengu hautapata msaada ule unaofaa. Lakini ukikimbilia Mungu utapata msaada uliofaa, si ndio? Haya, Biblia inatuambia ya kwamba hao manabii wa uongo wanajua vizuri ya kwamba utakapoenda kwao, chenye watakuambia utakichukulia cha ukweli, si ndio? Na tujichunge sana na hao manabii wa uongo, maana hao manabii watakupotezea maisha yako, watakupotezea mali yako, watakupotezea familia yako, na wao furaha kwao ni chenye unawapelekea. Anajua vizuri yenye amekuambia hapo.
Fulani ndiye anakufanyia hivi na hivi, si ndio? Unaamini, ukumbuki aliye juu, si ndio? Ukumbuki aliye juu. Ukimwomba chochote atakupea, hata kama ulikuwa mgonjwa. Ndio huyu nabii atakuenda akuambie hii ugonjwa ni ugonjwa tu fulani fulani amekupea hii ugonjwa. Wewe kwa akili yako hutatoka mahala hapo. Mahali huyo nabii yako atakukosanisha na mwenye amekudanganya, amekufanyia hivi na hivi, si ndio? Umemsahau Mungu. Hii magoti yako inakutetea, hii magoti yako inakujibu. Kwa hivyo tujihadhari nao manabii, juu wengi wanafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa, si ndio? Na katika kutamani watajipatia faida kwenu. Juu anapo kudanganya amepata faida kwako. Atakwambia ndio hii shida iondoke, enda uniletee pesa kiwango fulani. Juu mwenye alikufanyia hivi na hivi alitoa pesa kiwango fulani. Kwa hivyo enda utoe pesa mingi double kuliko yenye alitoa. Umekuja umemfaidi mwenyewe, bado umeachwa na ile shida, hajakuondolea shida yako, si ndio? Wapendwa, tunaposhikwa na shida, tafadhali tuache kukimbilia hawa manabii, tuache kukimbia kwa waganga. Hii magoti yako inakutetea, hata kama ni kwa nyumba yako, tafadhali piga magoti kwako, ambia Mungu jambo, na kabla uamuke hapo usimame, Mungu atakuwa ametenda jambo kuu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. For example, mimi nawapea example yangu. Mimi hakuna chenye sijapitia. Nimepitia makubwa na nimepitia mengi. Anayejua ni mama. Na kuna himizo moja mama ananiambianga, Mama Michelle, wakati shida inapokupata usifikirie ya ulimwengu, usifikirie ya binadamu. Hii magoti yako inakutetea. Hii magoti yako ndio itakupa chenye unahitaji kwa Mungu. Usimtegemee binadamu. Chochote unachopitia, piga magoti, itisha Mungu na Mungu atakubariki. Hakika Mungu ameniokoa, Mungu ameniwezesha kwa yale yote nimepitia. Hakika nimeona Mungu. Niko na ushuhuda katika maisha yangu, niko na ushuhuda katika boma yangu. Ilifika mahali, umewahi ona umepigwa vita na mtu mpaka imefika mahali unataka kujitia kitanzi, lakini hiyo mama sikukuambia. Na nikajiita, inaitwa kikao. Nikaambia Mungu, kwa nini Mungu niyapitia haya ilhali wewe yupo? Kwa nini niyapitia haya? Nilipiga magoti kwako, nikaomba na nikaambia Mungu isipite 3 hours. Na hapo ndio niliamini kama Mungu anajibu maombi. Anajibu maombi wapendwa. Juu kwangu ilikuwa nimefika mwisho. Na badala ya kujitia kitanzi, nilipiga magoti katika nyumba yangu. Na hakika niliona Mungu akiwa ametenda. Katika tunaenda haraka. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, Akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki, na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Biblia inatuambia ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kwa wale walioyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Mungu na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa. For example, ulikuwa umeokoka na umeokoka kabisa na ukakuja ukabackslide, na wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya. Unapookoka na una backslide, si unajua yale unapitia juu ulikuwa na Mungu na ukakuja uka backslide. Uliokuwa unapitia mara ya kwanza si yenye utapitia wakati ume backslide, si ndio? Itakuwa magumu kuliko yale ya kwanza, si ndio? Juu umekuwa kwa Mungu na umeondoka ukarudi tena ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yatakuwa mabaya kuliko ile ya kwanza, si ndio? Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki, si ndio? Kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, umbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa tena matopeni. Bwana Yesu asifiwe. Naongezea kidogo. Twende Mathayo Mtakatifu fungu la 5 mstari wa 44 na 45. The love for enemies. Upendo kwa maadui, si ndio? Ukifika haya, Biblia inasema ya kwamba lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaoudhi, waombeeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Biblia inasema ya kwamba tufanye nini?
Tuwapende,
Kwenye tulikuwa tunasoma Biblia. Biblia inasema aje?
tuwapende adui zetu.
Tuwafanye nini? Tuwaombeeni wanao tuudhi. Wapendwa wasikilizaji, tunajua maadui ni wengi wanaotuandama. Badala ya kubishana na wao, usibishane tu, ambia Mungu, Mungu Mfanyie jambo, mbadilishe, maana hata huenda ajui chenye anafanya. Muombee, mpende, usimkasirikie, hata kuambia aje, hata akikupiga hii side mpindulie na hii ingine, mwambie asanti, umeridhika, barikiwa sana. Na hapo Mungu ndio utaona chenye hivyo sasa. Haya, ili mpate kuwa na Baba yenu aliye juu mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuende Matthew chapter 6. Matthew chapter 6 verse 5 to 15. Hapo tunafunzwa jinsi ya kuomba, si ndio? Tunafunzwa jinsi ya kuomba. Matthew chapter 6 verse 5. Biblia inasema kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama mbele kusali hali wamesimama wapi?
Katika
Katika masinagogi na katika
pembe za njia
pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia,
kupata
wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wenye usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamwomba, si ndio? Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Si mnajua our Lord's Prayer? Mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Nini?
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hunjaumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga, si ndio?
Na watu kuwa wana amini nawaambia.
Biblia inatuambia ya kwamba tunapoomba au kusali tusiwe kama wanafiki. Wanafiki ni hypocrites, si ndio? Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama na kusimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Unapoomba unapaswa kuwa umesimama kwa njia, unapaswa kuwa katika chumba chako, si ndio? Mahali unaambia Mungu wako siri zako, si ndio? Na aliye kando yako ama jirani yako asisikie unachosemezana na Mungu wako, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo wapendwa, tunapoomba tusipayuke payuke, tusitoe maneno ati watu wajue fulani fulani anaomba, fulani fulani anaongea in tongues. Piga magoti kwako, omba na sauti ya chini, na Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo ndilo neno la leo. Bwana Yesu asifiwe.
Tumia njia yoyote ile wakupate, utapelekwa kwingine kule. Paulo alisema kuna wakati watu watanichukua na kunipeleka kule sitataka, sababu utakuwa mgonjwa, watakupeleka kwa mganga mwonaji, akwambie ni mamako amekuroga. He will tell you many things. Lakini maandiko imesema ya kwamba mambo kama hayo yakitukia, tazame Bwana pale msalabani, mwambie Bwana najua unaponya. Dhoruba zikiamuka nyumbani, usiende kule kwa waonaji, enda kule unamtafutanga Bwana, mwambie Jehova Njile, kuna hali imekuja na kwangu mimi siwezi, lakini nakuachia hiyo yote. Cast your burden to Jesus and he will do good in your life. Kama ukienda kwa njia isiyofaa, hakusamea malaika hao walikosa, lakini aliwatupa kwa shimo wangoje hukumu. Unaweza ukakosa mbele zake Bwana, na sasa hivi tunaongea, hali hiyo inakuumiza, na hata ukainua mkono kama Petero akiwa kule baharini, hakuna mtu wa kushika mkono, sababu ushakosa na umetupwa kwa shimo, na kule unainua mkono, hakuna yule anakuona. Utalia ukingojea hukumu. Akasema hapo, hakusamea malaika hao walikosea, hakusamea the ancient world. Kulikuwa na watu kama sisi, hawakuwa wanyama, ungodly people, na hao vile walikosea, akaleta ngalika, mafuriko, flood in times of Noah, akabebwa na maji hayo, but he spared the life of Noah. He can spare your life today kama utaenda kumwambia Bwana nisamehe. Nataka tukasimame na tukaingia kwa maombi. Tutakapokuwa tukiomba, pata nafasi ya kumwambia Bwana, spare my life. Kumbuka kuna mtu alikuja Queen Esther akaambia mfalme, what I want is only you to spare my life and to spare my people. Sababu Mordekai alikuwa amepangiwa na ule Haman auliwe, lakini kwa kuwa na request, mfalme akamwambia Esther, hata kama ni nusu ya mali yangu nitakupatia. Tell me what you want. Masaa hiyo imefika. Queen Esther, mwambie mfalme Asuero what you need. Mambo hayo utayapata kwa Esther 7. Your request ifike kwa Bwana leo. Simama na miguu yako. What is your request? Mfalme alikuja akafika mahali akawa anamhurumia Esther. Unaweza kuwa umeenda kwa diviners hao watu wakakukwala, wakakukwala, wakaweka madhabahu hayo. That's why Mungu hajaspare maisha yako, ameitupa kwa shimo. Maybe unataka uonekane ukiinua mkono wako, lakini hauonekani, maana uko kwa shimo, umewekwa kwa shimo kiasi ya kwamba hakuna mtu anaweza akakuona. May the Lord help you. Bwana akusaidie leo. Sauti yako ukiomba leo, Bwana isikie. Basi sipeane mbele zake Bwana na umwambie Jehova, I'm here, nataka unisaidie, nataka uzungumze na moyo wangu.
Kujua masaa mengine si kupenda kwako. Nyenyekea mbele zake Bwana na mwambie Bwana, nisamehe. Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni. Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha watoto wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha
Inua mkono wako tu mmoja, mwambie Bwana, niunganishe na maisha mema sasa hivi.
mbinguni.
Mwambie Bwana, unganisha maisha yangu, safari yangu na madhabahu ya mbinguni. Maana unapokuwa kule katika madhabahu, hakuna wale watakutoa kule. Wachawi watatembea, lakini hawatakuweza. Watapigana na wewe, lakini hawatakuweza. Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha watoto wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha moyo wangu na madhabahu ya mbinguni.
Unganisha kazi yangu na madhabahu ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Inua sauti yako mwambie ni wewe tu msaada wangu.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe msaada wangu.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe tumaini langu.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe msaada wangu.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Enda mbele zake Bwana, inamisha kichwa chako, mwambie Bwana, nimekosa. Maana maandiko inasema anayesema hana dhambi anajidanganya mwenyewe na ule ukweli haumo ndani yake. Tubu makosa, Bwana afungue njia. Tubu makosa, Bwana akufungulie milango mipya. Usitake kukaa mahali pamoja kwa kwake. Mwambie Jehova Jireh, najua mimi ni mwenye dhambi na Bwana haukuruhusu wale malaika walikosea waishi, haukuruhusu watu wale wa kwanza waishi, maana walikosea. Natubu dhambi zangu, za watoto wangu, za familia yangu. Bwana, napata kutubu kila jambo ambalo limezuia safari zetu kama familia. Omba sasa, mwambie Bwana jambo, maana ukiomba Bwana atakusaidia leo, atakuonekania. Maana maandiko imesema Kuruhusu wale malaika wakaishi, maana walikosa. Anaweza akakosa kusipea maisha yako sababu ya kukosa kutubu. Tubu kapate kusamehewa kama vile Noa aliweza kusamehewa dhambi wakati wa maji mengi akapona. Ancient world walikuwa watu kama nyinyi, lakini hawakupata mhubiri anaweza kuambia tubuni dhambi, milango ikafunguke mipya. Mwambie Bwana jambo sasa hivi na milango ikafunguke mbele zako. Basi nataka nikaombe na mtu leo, anasema mimi niko hapa na inahitaji maombi. Kuna vile walikuja kwa uelevu sana wale watu, wakachallenge maisha yako, ukatoshea katika uelevu wao, hali ikakuwa ngumu kwako na hata leo inakutesa. Bwana leo amesema tujihadhari na wale manabii wa uongo, maana watakuja, watatumia uongo wao wakupitishe kwa njia ambayo hukutaka. Unaweza kuwa hapa na kuna jambo linaumiza moyo wako. You can come here now tukapate kuomba na wewe, maana Yesu anataka mtu huyo na moyo ambao umevunjika. Mwambie Bwana, nimekuja, I need you Jesus. Zungumza na moyo wangu, zungumza Bwana Yesu, zungumza na moyo wangu Bwana, zungumza, nangojea. Kuna mambo inaumiza moyo wako, just come here tukapate kuomba na wewe. Hayo mambo yote sikupenda kwako, bali shetani aliorganize. Unahitaji maombi, just come here. Kuna kipindi hicho, naye Yesu atatenda jambo jipya. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, uchukue hatua, ukuje mbele, mwambie Bwana, mambo haya yote napitia sitaki kuyaona. Naongelesha mtu ambaye kuna jambo inaumiza moyo wake. Hilo jambo huwezi kusema mbele ya watu, lakini unaweza ukasema kwa madhabahu. Kuna nafasi hiyo bado. Unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili heshima, unastahili ibada, unastahili heshima. Basi funga macho yako, mkono mmoja weka kwa kifua chako, jitamkie maneno hapo, mwambie Bwana, kuna kule kunatoka mshtuko wa mambo, na sitaki kusikia mambo kama hayo. Nataka kusikia Injili, nataka kusikia amani kwa jina la Yesu. Nataka uponyaji kwa Jina la Yesu Kristo. Hapo umewekelea mkono kwa kifua chako, tamka maneno, mwambie Bwana, moyo wangu unakuhitaji wewe. Bwana nisaidie. Kuna mambo pengine shetani anaweza kuwa amepanga ambayo utakuja kwa simu. Wakati mwingine kuna mtu atakwambia kuna mambo ya kutisha. Mwambie Bwana, niondolee mambo kama haya. Pe moyo wa ushujaa. Taka kuvuka ng'ambo ile ingine. Kule watu wa amani wanakaa, kule watu wa uponyaji wanakaa, kule kuna watu ambao umewasamea dhambi. Na tukaombe pamoja. Baba, nakushukuru mchana wa leo nikisema wewe ni Ebeneza. Mikono hiyo imewekwa kule kunatokanga mishtuko. Ninaomba Bwana mabwana, maneno ambayo ni mazito yanaweza yakanenwa kinyume na watoto wamenipatia, yasikuje kuangusha, bali Bwana wakawa washindi. Kila maneno watakaopokea katika mioyo yao yakuwe ni maneno Mungu ishie milele, ambao Bwana ni ya kufurahisha mioyo yao. Maana kila wakati watakuambia wewe ni Ebeneza, wewe ni Jehova Jireh, watakupa shukrani zote. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Ukiwa kuna mmoja mgonjwa, mwingine anapitia mambo mengine Bwana ya aibu, kamuondolee siku ya leo. Kama kunaye amekosea njia yako Mungu ishie milele, kamrudishe kwa amani. Kristo, tunakuhitaji katika mambo yetu. Kristo, tunakuhitaji ukatuponya na ukatuokoe. Madhabahu hii ni yako, tumeona ukiponya na kuokoa. Ibariki Mungu ishie milele katika mikutano yetu ambayo utatupatia hapo chini ya jua. Tukikutana mahali hapa Bwana, ikuwe ni mikutano ya baraka. Na wakati wangu ambao umenipatia kukaa katika ofisi hii, usikuwe mtu mmoja Bwana anaenda kuteseka na kulia. Yesu Kristo, wote wakapatia baraka itokao juu mbinguni, watoto wao, kazi zao, kila mahali popote watakuhitaji, kuwe na ulinzi usio wa kawaida. Na wabariki Yesu Kristo, kutoka kwao na kurudi kwao kutakuwa mikononi mwako Bwana mabwana. Waondolee walimu wabaya, false prophets, wale Bwana wa mabwana watawafundisha Yesu Kristo kutoendelea na kazi yako. Bwana wabariki, wafungulie neema mpya na kurasa mpya wa maisha. In Jesus name we pray.